Nilivyosema mwanzo kuwa nimekuwa inspired na Q Chief, lakini sio mimi peke yangu, wasanii wengi tu wamekuwa inspired na Q Chief. Ni mtu ambaye nilikuwa namsikia kwenye radio. Kwanza nimeanza kusoma nyimbo zake kwenye magazeti yale ya shule. Nikawa nahifadhi nyimbo zake, lakini pia nikaanza kumsikia kwenye radio, nikaanza kumuona kwenye TV. Bahati nzuri mwaka 2010 nilikutana na Q Chief kwa mara ya kwanza. Nilikutana naye katika studio za Mazuu Records, akuja kuandika wimbo wake. Nadhani wimbo wake unaitwa For You. Nilikuwepo pale, Mazuu akanitambulisha kwa Q Chief. Baada ya hapo tukaanza kufahamiana, tukashirikiana kuandika wimbo. Mwisho wa siku wimbo ukakamilika. Then kwa namna moja nyingine ulifanya vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutokana na majukumu ya kikazi na utendaji, bahati nzuri mimi nikapata management yangu tukufu ambayo ni WCB Wasafi, wakaanza kunisimamia baada ya kugundua kipaji changu chini ya Diamond Platnumz. Q Chief akaendelea na management nyingine, lakini tukawa tunawasiliana japokuwa sio kihivyo sana, kwa sababu hata mimi kipindi hicho nilikuwa na waza nawezaje mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo nikawa niko busy kidogo na Blue naye akawa analisongesha gurudumu lake la muziki. So ilipofika mwaka 2015, nikatoa wimbo wangu wa kwanza ambao ni Ayola. Brother Q Chief alinipongeza akaniambia hongera sana mdogo wangu, lakini katika interview nakumbuka baadhi ya media nilizungumza kwamba unajua tena katika kujipa CV kwamba muziki sio kwamba nabahatisha nimeweza siku nyingi, lakini hata wimbo wa Q Chief For You mimi nimehusika kuandika. Nilizungumza katika media bila kumwambia yeye Q Chief. Naamini wasanii wengine wangeona kama dogo vipi bwana ananizalilisha. Lakini hata yeye alipofanywa interview pia alisema yes, Harmonize ndo amehusika kuandika For You. So kwa hilo nakushukuru sana. So kimoja, kwa namna moja ama nyingine niliongezea credit na kuonekana kwamba okay, kumbe ni msanii ambaye ana kipaji cha kweli. Kwa sababu naamini kabisa wakati natoka ni wasanii wachache, watu wachache sana ambao walikuwa na imani na Harmonize. Na baadhi ya watu walijaribu kuzungumza kwamba nimesainiwa Darasa WCB Wasafi and maybe siwezi kufika popote. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu leo hii niko hapa. Japokuwa sio mbali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. So tukawa tunaendelea kuwasiliana na brother Q Chief japokuwa sio kwa ukaribu sana. Lakini mwaka huu